Sio kizito, cha kawaida.
Watu wamekazana kibarua kizito mbele ya mbele, yani ninyi mbele ya Pamba, yote ndio hapo nyumbani. Wewe unasema sio kizito. Wewe Pamba unawaonaje kwanza?
Kuwepo kwao nyumbani hakujalishi. Pamba mimi naona kama tunavyoona timu nyingine tu za kawaida. Kwa hiyo dakika 90 zitaamua. Pamba sio kututisha sisi kwamba wako nyumbani, haijalishi wako nyumbani, sisi tunacheza mpira kokote, nyumbani, ugenini, sisi tunacheza mpira. Tunachohitaji ni ushindi, alama tatu.
Leo nimeangalia mandhari hapa uwanjani. Sio kama jana, ijapokuwa mvua ishaanza pia kunyesha. Lakini kuna mvua mvua hapa Mwanza. Sisi Mkirumba. Unadhani bondo likishuka la kutosha ili udambu udambu akina Deborah Fernandez Mavambo utauona kwa 100% Fetete?
Mvua ikishuka nyingi hatutouona. Kiukweli mvua huwa sometimes inaharibu mpira. Football huwezi kuiona vizuri. Ila tu sisi tunachohitaji ni wachezaji wetu wapambane kutupa matokeo. Vitu vingine tunavijua wanavyo.
Mvua inyeshe itaharibu ile ladha.
Itaharibu ile ladha, lakini sio matokeo. Matokeo yako pale pale. Yaani wao wakawa wakijua kwamba tunahitaji pointi 3 na ushindi ili kubaki nafasi yetu tuliokuwepo nayo. Yeah.
Kuna namna yoyote ambayo tazama msimamo wa ligi kuu ya NBC kumzidi Yanga alama moja na leo mna mchezo hapa, inakupa hofu kuelekea mchezo huu? Kwa sababu mkipoteza hapa, yeye akishinda dhidi ya Fountain mchezo unaokuja kawacha mbili. Na yeye hachezi, anasubiri kwanza maliza na Al Hilal. Yaani kama nyinyi mmejitoa mhanga hapa kati hapa Fetete.
Sisi sio tumejitoa mwanga. Sisi tunahitaji tucheze mechi zetu ili yani kila mtu acheze mechi zake.
Hamtaki viporo.
Hatutaki viporo. Sisi kama tuna nafasi ya kucheza, basi acha tucheze ili tuangalie wapi tunapokosea, wapi tumepatia, maisha mengine yaendelee. Sasa wewe ucheze kwa kumtazama mtu fulani, itafika muda lazima ucheze, ndio unapokuwa unajibana sasa na viporo vyako. Nafasi ipo. Wachezaji wametoka kwenye timu ya taifa, wako wazima wote, hakuna mgonjwa. Kwa nini watu wasicheze mechi? Wacha tucheze mechi tuangalie hayo mambo ya msimamo wa ligi. Huwezi kucheza mechi kwa sababu ya msimamo wa ligi, hapana. Sisi mechi tunacheza na msimamo wa ligi utakuwa pale pale, na nahakikisha tunapata ushindi na tunaendelea kuwa pale. Hiyo hiyo pointi ya moja wanaiona ndogo, si kwetu tunaiona kubwa.
Unaiona kubwa. Umesikia maneno ya msemaji wao Pamba ambao wanasema kwamba ni timu ya kawaida. Wanasema mtaheshimiana. Yaani mtaheshimiana kweli kweli.
Kuheshimiana lazima tuheshimiane, itajulikana nani mtoto nani mkubwa.
Heshima na mambo mengi hapa.
Heshima ina mambo mengi. Yaani maji na mafuta vinajitenga. Itajulikana nani mtoto nani mkubwa. Kwa hiyo yani heshima hapo, wasemaji si kawaida yao kusema. Yaani wasemaji wanasemaga sana, ila mwisho wa siku wanabaki mule mule kwamba siku zote lazima uheshimu timu unayocheza nayo. Mpira dakika 90, matokeo ndio yanaamua nani mkubwa, nani mtoto, nani mshindi, nani kashindwa.
Bwana, nisije nikasahau uzi wa ubaya ubwela, unasema uzi mbaya.
Uzi mbaya unatafutwa huu. Uzi mbaya unatafutwa. Uzi umekata unaambiwa mjini huko. Yaani najuta kwa nini nimekuja huku Mwanza. Ninavyokuambia baada ya mechi mimi sipo. Yaani baada ya mechi nipo Dar es Salaam. Watu wakachukue Mokola. Yaani Mokola ni sina la kuambia. Yaani nina simu kama 1000 kama niruke kutoka hapa hadi huko. Light, yani light ningekuwa najua nisingekuja Mwanza.
Watu wanasema bwana uzi wa msimu huu labda kidogo kwa mbali ule mwekundu, ule blue kidogo.
Uzi blue si rangi ya dimu, rangi mpya. Ndio maana unaona kama watu, lakini siku zote tunasimama kwenye nyekundu na nyeupe. Ndio rangi zetu za Msimbazi. Sisi hatutoki kama wenzetu. Wamehangaika, wamekimbilia kwenye Azam FC.
Yaani ile unataka mbele ni Azam ala Fetete.
Hebu toa lile neno lao hapa juu, afu unafikiri kuna nini?
Fetete. Ile wismo ile.
Sasa kuna bakiwa na nini?
Wewe unazungumza uzi gani ule?
Uzi huo, uzi wao, hujui uzi wao upi ndugu yangu? Wow.
Lakini mkali ule.
Hauna ukali. XL umeona sasa hadi size wa yaani XL vaa JB, XL vaa JB. Nafikiria mimi nitavaa size gani? Extra small wanayo. Yaani wamepotea vibaya mno.
Kwa nini mmezingatia kila idara?
Sisi kila idara small unaiona, umeona small, mimi ndo nimevaa small. Alafu XL wanavaa XL, watavaa XL tu miaka yote. We XL akavaa JB, si umeliona lile pale bonge la dude.
Bwana, kila la heri Fetete.
Ile jezi dera.
Mimi tukutane baada ya dakika 90 tuone nani atakuwa ameheshimiana mwisho.